Kama unavyotazama ndugu mtazamaji wa Kaskazini TV, dakika ya 35 Simba Sports Club kutoka jijini Dar es Salaam wanasawazisha bao hapa uwanja wa Taifa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Wanasawazisha bao uwanja wa Taifa, ndugu mtazamaji wa Kaskazini TV. Shamra shamra ndani ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Ndugu yangu Mo, tunaona wananchi wa Tanzania walivyokuwa na mapenzi na timu yao ya Simba Sports Club.
Naam, naam. Kama unavyotazama ndugu mtazamaji wa Kaskazini TV, dakika ya 35 Simba Sports Club kutoka jijini Dar es Salaam wanasawazisha bao hapa uwanja wa Taifa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Wanasawazisha bao uwanja wa Taifa, ndugu mtazamaji wa Kaskazini TV. Shamra shamra ndani ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Ndugu yangu Mo, tunaona wananchi wa Tanzania walivyokuwa na mapenzi na timu yao ya Simba Sports Club.
Naam, naam. Simba Sports Club walianza kutanguliwa kufungwa goli moja mnamo dakika 35, wamesawazisha ile goli.
Unaniambiaje kwanza jua hili goli lililoingia sasa hivi? Unaniambiaje?
Uzuri wa Simba Sports Club kwenye klabu bingwa ni timu ambayo unashindwa kuletea definition, sababu ni watu ambao hawachezi kama ligi nyingine, wameonyesha msimamo toka mwanzo wa ile ligi. Tunaye mshabiki wa Simba uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Bwana mkubwa unatuambiaje bwana?
Bwana, mimi naitwa Amiri Saidi Mtandika kutoka Temeke Kitomondo B. Bwana, Simba wanyama, yaani sisi ndio wakubwa wa dunia Tanzania hii.
Sawa sawa. Hili goli lililoingia sasa hivi, wewe unalionaje mkubwa wangu?
Bwana, babu kubwa, babu kubwa sana. Goli la dunia, siongee chochote.
Hii imeleta hamsha kidogo, lakini hakuna hata upande uwanja wa Taifa wanaoishabikia AS Vita. Atakayeshangilia basi wewe Mtanzania. Wanakwenda Simba katika goli la AS Vita pale, inapigwa ndani kule cross. Piga chenga pale, inaingizwa ndani. Da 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 da.
Ah! Da. Bwana, tunaona mashambulizi ya Simba yamekuwa makubwa.
Inaingiza ndani kule. Inaingiza, mpira unakuwa kama ni mwingi. Bado wanao AS Vita, anapiga mchezaji wa Simba pale. Piga mchezaji wa Simba pale, bado wanao Simba Sports Club. Inaingizwa pasi kule. Hatari katika goli la AS Vita. Hatari katika goli la AS Vita. Inapiga da!
Kwa kweli naona hapa kuna afisha fulani naiona sasa hivi kupitia Simba, wana ushirikiano mzuri sana. Wanacheza vizuri, wanapushi mpira vizuri. Na imani kwa huu mchezo unavyoendelea, Simba ina uwezo wa kutoka kidedea siku ya leo hapa.
Ndugu Mtanzania, ndugu Mtanzania, dua zako ni dua muhimu sana ndani ya Simba Sports Club ya Tanzania ambayo inawakilisha taifa kwenye klabu bingwa Afrika. Bado anao Simba Sports Club Kagere, mpira unakuwa wa kurusha pale, anakamata chap chap anarusha. Bado anao Simba Sports Club, anapiga chenga. Mohamed Hussein anao mpira. Mohamed Hussein anapiga chenga, anaingia Mohamed Hussein anaingiza ndani kule. Anaweka goli la AS Vita.
Hivi baadhi ya wachezaji wa Simba wamerudi nyuma sana. Wamekuwa wakirudi nyuma.
Hatari katika goli la AS Vita, anaingizwa ndani huku hatari, huku hatari, inapigwa moja. Hatari pale.
Tunachokiona sasa hivi ni hatari. Tunachokiona hapa ndani ya uwanja huu wa Taifa ni hatari. Simba muda wote wanabadilisha matokeo.
Muda wote kuanzia sasa inapigwa kona sasa. Tazama hiyo kona kupitia Kaskazini TV. Inawekwa kule kona. Refa anamwambia tayari piga kona. Anamwambia wanaanza kona fupi kule Simba Sports Club. Inaingizwa ndani huku hatari, hatari. Bana, kama hujatazama Kaskazini TV unapita.
Tunaona kidogo, tunaona kipa analalamika kidogo kama amechezewa faulo.
Na yule mchezaji wa Simba, referee naona anamuelekeza pale. Referee naona anamuelekeza na nahisi ameelewa. Nahisi ameelewa.
Unasema bado umaliziaji ni tatizo kwa timu ya Simba Sports Club. Dakika ya 91 kipindi cha pili, bado Simba wanaingiza ndani, bado beki na bado anao Simba inaingiza ndani huku, hatari kule, hatari kule, inapiga nini tena hapo, inapiga. Haya sasa zamu ya Simba kushambulia. Hatari katika goli ya AS Vita inaingizwa ndani, beki anakaa vizuri. Bado anao Simba Sports Club. Inaingizwa ndani, anakamata pale golikipa. Unasemaje?
Bado mpira ni mtamu, bado mpira ni mtamu na mpira ni mgumu.
Timu zote zinashambulia, mashambulizi ya kushtukiza. Simba inashambulia, AS Vita kutoka Kongo inashambulia kama unavyoona mtazamaji wa Kaskazini TV. Bado anao AS Vita wanaingia katika goli la Simba, anapiga pale, anakamata pale. Da!
Anawaamsha kwa vitu vizuri anavyovifanya sasa hivi. Tunaona Simba bado inashambulia, Simba bado inashambulia, mpira mzuri.